Kwanza namshukuru Mungu ana bless sana. Ya, ni ngoma kali. Kwa sote tunaona ni kali kabisa. Ya.
Japokuwa ni kitu chako mwenyewe, lakini ukipewa sasa usimamie na utoe asilimia, unaweza ukaipa asilimia ngapi?
100% kosi imejaa vizuri. Ya, kwanza kwenye audio video ni kali. Kwa naipa 100%.
Ndio, watu wanalalamika kwamba mle kulikuwa na story lakini story haijamalizika, yani haikumaliziwa story.
Ah, story imemalizika. Story imenyooka vizuri tu yani.
Kwanza kidogo watu wangetaka waelewe ile story ilikuwa ina maana gani na watu mlikuwa mnataka kuonyesha kitu gani kwenye ile story.
Kama kwenye asili yetu ya Kibembe zaidi sana ndio imeegemea. Cause kwenye Ubembe kuna watu ambao I mean, hawapendi watoto wao waoe nani wasichana ambao wanawapenda.
Ndio.
Hadi wazazi sijui sisi tumempenda huyu inabidi umuoe huyu. Ndio idea ile nyimbo. Kwa hiyo mimi kwenye ile nyimbo nimeonyesha kuwa simpendi mwanamke wa wazazi wangu ambao wanapenda. Mimi nataka wa kwangu mimi. Yeah.
Okay, tukirudi sasa kwenye kimziki mziki wetu, yani mziki wetu hapa nyumbani, unaona ni kitu gani ambacho bado watu wanafeli?
Hatukui. Tunaegemea sehemu moja kufanya kazi sehemu moja basi. Yeah.
Labda ungeelezea sasa watu wanaweza wakakuwa namna gani ili kwamba huu ni mziki wetu na tunahitaji tutoke hapa kwenda level nyingine. Labda ungesema sasa, bwana, tunatakiwa tufanye hichi na hichi na hichi ili kwamba tubadilike.
Kwanza inabidi tuwe na umoja. Cha pili ndio hivyo nilivyokuambia, tukue, tubadilike kwa uimbaji wetu ambao tunaimba. Tuachane na nyimbo za vikao za kuonyesha unaonyeshana vidole, hizo ni nyimbo za kuonyesha watu kama hatujakuwa yani. Yeah.
Za vikao.
Yeah.
Nyimbo za vikao, ukiongelea nyimbo za vikao unamaanisha nini?
Nyimbo za vikao ndio hizi ambazo sisi tunaziona za kila saa tata ma oh no mwicho shataka nini. Yeah. Kwanza nimshukuru Mungu sana kwa kitu ambacho alinipa. Yeah. Mimi naweza nikasema nakuaga na kitu kikubwa sana kwenye mambo yote yale ya muziki. Nikiona tu mambo ambayo yanafanana na muziki ambayo inahitajika mimi ni perform pale au ya huwa nakuaga na mudi sana, maana kile kitu tuseme tu nakipenda sana muziki na upenda sana. Kwa nikiwepo kwenye show na vibe kali, yani nikiona watu nini ya, nakuwa kama vile nawashwa hivi.
Ndio.
Yeah. Kwa ni lazima iwe hivyo.
Okay, tukienda international kidogo kule Marekani, ni nani ambaye yuko behind you anayekusimamia mpaka sasa?
Sasa hivi wapo nani Mselva Boss. Yeah, Mselva Boss.
Kutokana na kazi unayoifanya, hakuna mtu ambaye amekuapproach labda anataka mfanye kazi na vitu kama hivyo?
Wapo wengi sana tena sana kutoka Marekani humu, sema tunashindana kwa vigezo ambavyo mimi huwa nakuaga navyo na management yangu ndo ya
Na labda watu wangetaka wajue sasa ni vigezo gani ambavyo wewe unavyo ambavyo sasa mtu anatakiwa azingatie.
Kwanza kabisa kufanya na mimi collab naanzaga sikuwagi najali hela. Cha kwanza kazi itakuwaje? Nisikilize hata audio au nini mistari yako inapitaje kwenye audio, afu ndo nauliza video itakuwaje, ikiwa ni ya kawaida sifanyi. Afu mwisho ndo tunakuja na hela sasa.
Okay, tukiachana na swala hilo, ni kazi ipi ambayo tutegemee baada ya ngoma hii hapa?
Tutegemee vitu vikubwa kutoka kwangu. Ya, na niahidie mashabiki zangu ya kuwa sitoangusha. Ya, 'cause niliwahi kuongea ya kuwa bado nilikuwa nasoma. Sasa hivi nishamaliza shule, kwa wategemee vitu vikubwa sana, kazi juu ya kazi. Yeah.
Kazi ulioenda kufanya Kigoma, kama sijakosea, ilikuwa inaitwaje ile? Ilikuwa inaitwaje?
Yayo.
Ilikuwa inaitwaje?
Yayo.
Okay, ulifanya na Spy, right? Ulifanya na Tolo?
Yeah.
Hakuna ngoma yoyote ambayo umefanya na Spy?
Spy nishafanya naye nyimbo nyingi. Kuna Yaya.
Okay, Yaya, naongelea Yaya. Yaya umefanya na Spy, umekuja huku umefanya kazi na Tolo. Kwa nini unataka kuwachanganya madirector wawili?
Sio kuchanganya, ni kutafuta ladha fulani fulani. Ya, kosi ladha ya Spy nisha kuitumia sana. Kwa ngoja kwanza nimcheki na nani na Tolo ili tuzidi kuinuana, unaona hiyo? Yeah.
Lakini umeshafanya kazi na Spy ukamu experience ukajua ni mtu ambaye anafanya kazi vipi yani?
Yeah.
Okay, Ukipewa nafasi ya kufanya kazi na wote wawili, alafu ukahitaji kufanya kazi na mmoja, utafanya kazi na nani?
Hey, wote tu nitafanya nao.
Wote utafanya nao.
Eh.
Mimi tunataka tujue mmoja kati ya wawili hao.
Kwa sasa da blaza, unataka unichonganishe na watu. Anyway, niseme tu ili nikuridhishe, kwa sasa naweza nikataka nifanye kwanza na Atolo.
Sio kuturidhisha. Unaongea kitu ambacho kipo real.
Si ndio hivyo? Ili niwaridhishe mashabiki na we pia, niseme Tolo kwanza kwa sasa hivi.